Unaweza Bwana,
Unaweza Jehova ile, unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana,
unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, haleluya,
unaweza,
unaponya,
unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya, waokoa Bwana, waokoa Bwana, waokoa Bwana, waokoa,
unaponya, wafungua,
wafungua Bwana, wafungua
unafungua Bwana, unafungua Yesu,
Bwana, wafungua,
unainua mtu chini,
wainua Bwana, wainua, wainua Bwana, wainua,
kisha na unatoa,
unaponya Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha,
unatosha Bwana, Baba, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, unajibu Yesu, unajibu Bwana,
unajibu Bwana, unajibu Bwana, unajibu Bwana, unajibu,
unajibu Yesu, haleluya Bwana, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Bwana, unaponya
unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya.
magonjwa yote, haleluya. Yes. Baba, tuseme nini? Wewe unaweza, wewe ndio mponyaji, wewe ndio jibu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Asante katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa sababu ametuhudumia. Haleluya, haleluya, haleluya! Hivi kuna mtu anafurahia kuwepo hapa leo?
Amen.
Hebu nataka nimuone mtu anayefurahia kuwa ibadani leo. Kama yupo lakini, kama yupo, kama yupo, kama yupo anayefurahi kuwepo nyumbani mwa Mungu, nataka kuona. Haleluya! My God. Bwana Yesu asifiwe.
Dadaga anaanza
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, wewe huwa unafurahia ukiwa wapi? Muulize huwa unacheza wapi?
huwa wanacheza wapi?
Hapa hapa. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyumbani mwa Mungu ni raha.
Amen.
Kuna mahali ambapo mimi wanaenda nasikia raha kama nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikae tu humu masaa yote, niburudike uweponi mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana washangaa sana wanaokaa nyumbani Tunakuja kuburudika hapa, tunapokea neno la Mungu, tunaimba, tunamwabudu Mungu. Alafu kuna mtu eti amekaa nyumbani kabisa. Ulikuwa wapi? Nilikaa nyumbani. Unafanya nini? Nimekaa. Wewe huna mapepo kweli wewe. Wewe una maroho. Bwana atuhurumie sana. Kuna mahali panazidi hapa. Mahali hapa ndio mambo yote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna faraja tele. Nyumbani mwa Bwana kuna furaha tele. Nina furaha na Yesu. Hivi hata wimbo kaliendeka. Nina furaha kuwa na Yesu. Kalienda wapi?
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Haleluya. Nampenda Yesu. Yaani mimi Yesu ndio kila kitu. Furaha yangu iko kwa Yesu, sio kwenye vitu vya dunia. Sema amen.
Amen.
Na wewe natamani uwe hivyo. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambayo ametupa tuwemo nyumbani mwake ili tupokee furaha. Na furaha ya Bwana ni nguvu yetu, na tunapofurahi tunapokea nguvu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usikose ibada bila sababu za msingi. Mwambie si unamjua huo hivi, si unamjua? Mwambie usikose ibada bila sababu za msingi. Mwambie usikose ibada. Acha uzembe. Acha visababu na udhuru. Mwambie usikose ibada bila sababu ya msingi. Unapitwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungemuuliza alikuwa wapi Jumatano, Ijumaa, akikwambia ni vituko. Kama ningekwambia umuulize na asiseme uongo, utacheka, si ndio? Lakini sasa ndio hivyo. Bwana tusaidie tujitambue, tujue kabisa nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu. Amen. Amen. Sasa tunaingia kwenye neno la Mungu. Mwambie mtu sasa ni saa ya kusikia sauti ya Mungu. Sio sauti ya niko, sauti ya nani? Anaongea na mimi. Kwa hiyo hebu sikiliza. Tumekuwa na somo la mabadiliko. Tumeona wokovu, mpango mzima wa wokovu ni mtu kubadilika na sio kubakia kama alivyo. Wokovu ni kubadilika, kuokoka ni kubadilika. Na ukimpokea Yesu unabadilika, haubaki kama ulivyokuwa. Kwa nini? Ndio mpango wa Mungu. Maana kama tukibaki kama tulivyo, basi wokovu haukuja wala hauna maana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nifundishe eneo lingine muhimu sana. Eneo lingine ambalo linaweza kufanya wewe ubadilike ni kuwa na maono au ufunuo. Kama unaandika kichwa cha habari, andika maono au ufunuo. Maono au ufunuo. Hilo ni eneo lingine ambalo linamfanya mtu abadilike. Mtu ambaye amepokea maono au ufunuo huwa abaki kama alivyo. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia mpaka Jumatano, siku za katikati, nilizungumza hapa nikasema kama mtu akipata ufunuo au maono kutoka kwa Bwana huwa abaki kama alivyo. Na ndiyo maana ni maombi yangu, ninamuomba Mungu ajifunue kwenye maisha yako, na ninaomba na wewe omba Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Unajua mtazamo ulionao juu ya Mungu ni mwepesi mno. Watu wengi mtazamo walionao juu ya Mungu au juu ya Yesu ni mwepesi, yani very light.
Hawamjui Mungu sawa sawa, hawamjui Yesu. Watu wengi hawamjui Mungu, na njia moja yako ya kufanya wewe umjue Mungu ni ufunuo. Bwana akijifunua kwako hautabaki kama ulivyo. Na ndiyo maana Paulo katika kitabu kile cha Waefeso, tunaanza sasa neno la Mungu. Waefeso 1:17 mpaka 23, Paulo pia aliomba hayo maombi, alikuwa anawaombea Waefeso. Anasema namuomba Mungu macho. Hebu soma hapo, soma hilo andiko. Haya ni maombi ya Paulo. Kwa nini aliomba? Alijua hawa watu bila kupata ufunuo wa kimungu juu yao, ndani yao, hawawezi kumwabudu Mungu ipasavyo, hawawezi kwenda sawa sawa, watakuwa waigizaji. Ufunuo ni muhimu, maono ni muhimu. Watu wote ambao waliekauta maono wakapata mafunuo hawakubaki kama walivyo. Maisha yao yalibadilika, hata kuenenda kwao, imani zao zilibadilika juu ya Mungu. Kwa nini? Walipata ufunuo. Watu wengi hawana ufunuo, wanaenda tu kwa kuigiza. Sikia maombi ya Paulo, na mimi naomba na wewe naomba uungane na mimi, mwambie Mungu nataka ufunuo. Mungu nataka ujifunue kwenye maisha yangu. Mungu Yesu nataka nikuone. Yesu jidhihirishe. Utaona utabaki kama ulivyo. Hebu soma hapa, anasema
Nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi na ushauri wake. Watu wanahitaji roho ya hekima na ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Ili wamjue Mungu sawa sawa. Kuna mtu hapa anaigiza igiza tu, hajamjua Mungu vizuri kwa sababu hajapata roho ya hekima na ufunuo kutoka kwa Mungu. Siku imekushukia, hautabaki kama ulivyo kabisa. Hautakuwa hivyo mtu wa dini, utabadilika. Na unaona, tunafundisha, tunahubiri, tunatoa maelekezo, lakini unakuta mtu yupo yupo. Kwa nini? Hana ufunuo. Hili jambo tunalolizungumza habari za Yesu, anasikia kama historia, anasikia kama porojo, anasikia kama kitu cha kufikirika kwake, akijawa dhahiri shahiri. Na ndio maana wengine hawachukui hatua. Siku utakayofunuliwa, siku utakapopata ufunuo, siku utakapopata hekima ya Mungu. Maana ufunuo ni hekima ya Mungu. Hekima ya mbinguni ni tofauti na hekima ya kibinadamu inayotumia masikio, macho, pua, ulimi kuonja, mguso. Hekima ya mbinguni iko nje ya njia tano za fahamu za kibinadamu. Yenyewe inakuja in divine power, inakuja kwa njia nje ya hizo njia tano. Ni ufunuo wa kimungu. Sasa Paulo anaomba, anaendelea, anasemaje? Awape roho ya hekima na ufunuo ya kumjua yeye. Anasemaje?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho, sema macho.
Macho.
Kuna macho ya rohoni. Acha haya yako macho ya rohoni, yakipata ufunuo, yakiona mambo ya rohoni, yatakufanya wewe uwe na mtazamo tofauti juu ya Mungu na utabadilika, hautabaki kama ulivyo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Macho haya yafanye nini?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Yatiwe nuru. Maana yake yasiwe giza, yaone, yaone. Yakiona huyu mtu hawezi kubaki kama alivyo.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Tumaini litakuja pale utakapopata ufunuo, pale macho yako yatakapoona ya rohoni, acha haya ya mwilini, ndipo utakapobadilika.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Anaposema utajiri, nisikilize mtu wa Mungu. Kwa Yesu kuna utajiri wa ajabu. Mambo ya Mungu yamejaa utajiri wa ajabu, nisikilize. Na ndiyo maana unaona Tunamchezea Yesu, hatuko serious na Yesu kwa sababu hatujajua mambo yaliyo kwa Yesu, hatujajua ufalme wa Mungu ulivyo. Ufalme wa Mungu na utajiri wa ajabu, tajiri wa rohoni mpaka mwilini, umejaa vitu vya thamani kuliko hivyo unavyoviona. Mambo ya mbinguni, mambo ya ufalme wa Mungu yana vitu vya thamani kuliko hata hivi vya ulimwengu. Na ndio maana mtu ambaye alipata ufunuo hawezi kucheza na dunia, hawezi kuhangaika na mambo ya ulimwengu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ulimwengu atakuwa nayo kwa sababu ana mwili, atalazimika tu kuyaishi maisha haya, maana yuko katika mwili, lakini mtazamo wake, mindset yake, akili yake itageuzwa, ataanza kufikiria ule utajiri wa mbinguni usiopimika, usiokuwa na viwango vya dunia hii. Hiyo ndio siri ambayo imefichwa. Anaendelea anasemaje? Utajiri
Utajiri wa utukufu wa urithi wake
wa utukufu wa urithi wake
katika watakatifu jinsi ulivyo.
ulivyo, wewe hujaujua. Watu wengi hawajajua utajiri wa utukufu wa Mungu, wengi hatujaujua, na ndio maana unaona tunacheza, mtu anacheza na wokovu, anaigiza igiza kwa Mungu ni kama analazimishwa hivi, yupo yupo tu kama hayupo. Kuna utajiri, kuna heshima, kuna utukufu ambao hauonekani kwa macho haya. Unahitaji ufunuo, unahitaji ufunuo, unahitaji udhihirisho usiokuwa wa kawaida ili uweze kujua. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kinachomisi watu wengi, ndio maana hawabadiliki, ndio maana hatubadiliki. Na Paulo anaomba watu wafunuliwe, na mimi naomba ufunuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siku moja Bwana ajifunue kwako, Bwana akufunulie ule utajiri wa mambo ya Mungu yalivyo. Hautafanya mchezo kabisa. Endelea, anasema
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo,
kuna ubora wa ukuu wa ajabu katika Kristo Yesu. Kuna ubora na ukuu wa ajabu sana kuliko ukuu wa dunia, kuliko heshima ya dunia, kuliko vyeo vya dunia, kuliko mali za dunia, kuliko fahari za dunia. Upo umefichwa, hauonekani, na unahitaji ufunuo ili mtu auelewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, amemaliza mstari wa ngapi?
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Kuna nguvu ya uweza wa Mungu inayotenda kazi isiyokuwa ya kawaida, ambayo ukija kupata ufunuo ukafunuliwa, na kwambia hivi, mambo yako hayatabaki kama yalivyo, maisha yako yatabadilika, mwenendo wako utabadilika, hali yako ya maisha itabadilika, kila kitu kitabadilika, maana kuna nguvu ya ajabu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho, inadhihirika katika ulimwengu wa mwili, ambayo haionekani, inaonekana kwa jinsi ya rohoni. Sema amen. Anaposema ufunuo, na maana sasa mambo yale ya rohoni yawe dhahiri shahiri kwako. Ehe. Umemaliza mstari wa ngapi? Endelea mpaka wa 23. Anajaribu, yani Paulo hapa anaelezea mambo aliyofunuliwa kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu Yesu, kuhusu ufalme wa Mungu ambao Bwana Yesu ndiyo ufalme mwenyewe. Anajaribu kufunua, anasema utajiri, heshima, nguvu, nini, anavitaja hapo. Hebu sikia anavyotaja.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Alipomfufua, ufufuo, nguvu ya ufufuo ni kitu cha ajabu sana. Endelea.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Kamweka Yesu kwenye mkono wake wa kuume. Yesu akawekwa mkono wa kuume wa Baba, Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo,
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo katika, wala si ulimwenguni humu, bali katika ule ujao pia.
sio ulimwenguni tu, katika ujao pia. Umemaliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, tunahitaji maono, tunahitaji ufunuo, na ndio maana nakushauri mtu wa Mungu, haya mambo ambayo tunakufundisha hapa, unahitaji ufunuo wa Mungu ili uyaelewe vizuri. Usipoyaelewa, usipopata ufunuo, yatabakia kuwa story kwenye maisha yako, porojo.
Na ngoja nikwambie, mimi mwenyewe maisha yangu sikuwa sana naelewa. Takupa na mifano ya watu wengine waliopokea ufunuo maisha yao yakabadilika. Sikuwa naelewa sana hivi vitu, ingawa nilikuwemo, lakini bora liende. Lakini kuna wakati Mungu alijifunua kwenye maisha yangu, nakwambia hivi, mtazamo wangu ulibadilika, maisha yangu yalibadilika, mwenendo ulibadilika, tabia ilibadilika. Naikumbuka hiyo siku. Kuna siku moja nakumbuka mbingu ilifunguka, niliyoyaona mwenyewe najua. Siku hiyo maisha yangu yalibadilika. Nilikuwa nasoma haya maandiko sielewi. Kuna mahali Yesu anasema naona mbingu imefunguka. Kuna mahali namuona Stefano anasema naona mbingu imefunguka. Ufunuo utakufanya uyajue mambo ya mbinguni na itakufanya ubadilishe maisha yako. Na watu wote waliopata ufunuo wa kimungu maisha yao hawakufanya mchezo tena. Na ndiyo maana watu wengi hawabadiliki kwa sababu hawana ufunuo kabisa. Wamebaki tu na maneno mengi, stori nyingi, ujuaji mwingi, ubishi. Kwa nini? Hawana ufunuo. Waliofunuliwa, waliopata mafunuo ya kimungu hawana mchezo, sio watu wa kawaida. Wameuona uhalisia wa wokovu. Na ndio maana katika maombi yako wewe unayenisikiliza, mwambie Yesu, nataka ujifunue kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nataka ujifunue kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nimechoka kupapasa. Mwambie Yesu, nimechoka kwenda kwa kupapasa papasa. Nataka ufunuo. Nataka ujifunue kwenye maisha yako. Na yeye ni mwaminifu, anasema aombacho mtu atafanya nini? Atapewa. Utapewa, wewe omba. Mwambie Mungu nataka. Na ndio maana kwenye ile Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha nini? Mambo makubwa magumu usio. Kuna mambo hauyajui, kuna mambo ya Mungu mengi tusiyoyajua, tunapapasa. Nataka nikushauri, saa ya kupapasa imetosha. Tulipapasa huko nyuma kabla Yesu hajaja, tulipapasa kabla hatujampokea Yesu. Sasa tumempokea Yesu, wakati wa kupapasa umetosha. Ni wakati wa kuona dhahiri shahiri, ni wakati wa kuwa na kitu halisi. Haleluya! Mwambie Mungu, nataka sasa nione. Nimechoka kwenda kama kipofu. Na siku atakayojifunua kwako, maisha yako yatabadilika. Mbingu ikafunguka, nikaona mambo ya ajabu, ikashuka nguvu ya ajabu kwenye maisha yangu. Toka siku hiyo mtazamo wangu wa maisha ukageuka. Nilikuwa nacheza cheza na wokovu, nikasema kumbe ninapoteza muda, kumbe ninamisi mambo ya ajabu ya ufalme. Maisha yangu yakabadilika, mtazamo ukabadilika, nikaanza kuishi maisha ya tofauti, wala sikuambiwa na mtu, nikajigeuza mwenyewe, nikaanza kutembea nikiwa na mtazamo mwingine. Hali yangu ya maisha ikabadilika, kuongea kwangu kulibadilika, utendaji wangu ulibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ufunuo, mwambie jirani yako nahitaji ufunuo. Unajua mengi huyajui, ndio maana unafanya utani. Ukimwambia mtu omba haelewi. Ukimwambia mtu mshike Yesu haelewi. Ukimwambia Yesu anaponya mtu haelewi. Ukimwambia Yesu ni mzuri hawezi kukuelewa. Ukimwambia mtu Yesu anatosha hawezi kuelewa. Ukimwambia kwamba Yesu ni jibu hawezi kuelewa, hajaona. Bwana kufunulia.
Bwana akufunulie. Bwana akufunulie. Hayo ndio maombi yangu. Naomba usiku na mchana, namwambia Mungu, kama ulivyojifunua kwangu kwa sehemu sio sana, maisha yangu yakabadilika. Naomba umfunulie mama huyu, naomba umfunulie kijana huyu ambaye anafanya tu usanii, anacheza cheza. Umeokoka? Nimeokoka. Ukimwangalia pagani kabisa. Unampenda Yesu? Nampenda Yesu mchungaji. Niliokoka mwaka 42. Ukimwangalia pagani kabisa, unajua huyu amemisi kitu, hana ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ungana na mimi, mwambie Mungu, naomba ujifunue kwenye maisha yangu, na siku akijifunua kwako, huu usanii unaofanya fanya huu hautauonekana. Mimi ndio nakwambia, wote ambao Mungu alijifunua kwao hawakufanya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Acha mwambie Mungu lifunue, naomba ufunue. Mungu ajifunue kwako, utaona utakavyobadilika. Ngoja nikupe mfano wa watu ambao huyu jamaa anayesema anaomba Waefeso wafunuliwe macho ni mtu mmoja wapo ambaye alipokea ufunuo kutoka kwa nani? Mungu, kwa Yesu. Hebu sikiliza maneno yake, ngoja nimsemee. Paulo alikuwa hamwamini Yesu, tena alikuwa anapinga kazi ya Mungu. Alikuwa anaitwa Sauli kabla hajawa Paulo. Ndiye aliyekuwa anaua wanafunzi wa Yesu, ndiye aliyekuwa anatembea na hati ya kuwakamata na kuwaweka ndani na kuwaua. Ndiye aliyekuwa analitesa kanisa, ndiye aliyekuwa mpinzani wa neno la Mungu, wa Injili. Alikuwa anapinga, alikuwa mpinzani kama ulivyo mpinzani kwa maneno nakiri, lakini kwa matendo napinga kweli ya Mungu. Alikuwa hivyo. Siku aliyokutana nacho, siku alipokutana na ufunuo, maisha yake yalibadilika. Na ndio maana kuna watu humu hata uhubiri ufundishe mpaka kesho, yupo sana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile wanasemaga msafara wa mamba na kenge, nao kama mamba lakini ni kenge. Ndio wengine tuko hivyo, tunafuata mkumbo. Wanaokoka na mimi nimeokoka. Na mimi naswali pale. Ukimuuliza habari za wokovu vizuri hata hajui. Ukimwambia hivi kuokoka ni nini, kwanza hata kujibu atakwambia mimi nasikiaga. Na mimi nini? Bora nifanye nini? Niende. Mwingine atakwambia wokovu ni nini? Na wokovu mimi nilikuwa naumwa sasa naona. Ndio amemaliza. Nilikuwa na kichomi hapa kilikuwa kitoki, waliniombea nikapona. Ndiye ameishia hapo, wokovu wake umeishia wapi? Hapo. Wananielewa watu wa mwingine, wana wa watu wa Mungu. Yaani imeishia hapo. Lakini kumbe kuna mambo makubwa makubwa mazito ya ajabu ambayo bado hujayaona. Haleluya, haleluya. Paulo maisha yake yalibadilika alipokutana na ufunuo wa Mungu juu ya maisha yake. Tusome ile Matendo ya Mitume, sikia anavyojieleza. Matendo ya Mitume 26 anzia mstari wa 12. Sikia maelezo anayoongea. Na unaona maono yanasababisha uwe mtu wa tofauti kabisa, mtu mwenye maono. Na hata nikitafsiri maono kwa lugha ya kawaida, mtu mwenye mtazamo wa mbele, mtu mwenye malengo, si ndio maono ya kukiacha yale ya rohoni. Hapa nazungumzia maono ya rohoni. Kuna maono tu ya mwili, mtu anakuwa na mipango yake, ana mtazamo wake kwamba anataka awe hivi, anataka afikie kitu fulani, anataka awe hivi. Hayo nayo ni maono. Na ndio maana hata tunazungumza pia, hata kwenye maisha ya kawaida lazima uwe na maono ndio utafanikiwa. Sema amen. Lazima uwe na mtazamo wa mbele, lazima uwe kuna mahali unalenga kwamba kwenye maisha yangu nataka nifike mahali niwe hivi, nataka nijioniwe hivi. Kama huna hiyo utasota sana. Maana kuna watu hawana maono, hawana maono. Yaani yeye yupo yupo, tukimuuliza hivi, wewe maisha yako yanatoka wapi, yanaenda wapi? Anakuambia mimi nipo nipo, Mungu ndiye anajua. Tena amemkabidhi Mungu, ndiye anafanya nini? Mungu ndiye anajua maisha yake yako.
Mimi nipo nipo. Tena ukimkuta vipi mwana, mimi nipo nipo tu. Kwani una mipango gani? Sina mipango yoyote, Mungu ndiye anajua. Wewe utafika. Na ulize utafika? Hauendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mithali, hebu kabla hatujasoma hiyo, hii imekuja, ngoja niwaambie, unajua hii kitu inagonga kote wapi? Rohoni na mwilini, hata mwilini, kwenye maisha ya kawaida. Kama huna maono, wewe utapotea, hautafika unakokwenda, maisha yako yatakuwa hamna kitu. Nikwambie leo, hata maisha ya kawaida bila maono hauendi popote. Lazima uwe na mipango ya mbele, lazima uwe na focus kwamba nataka kufika mahali fulani. Kuna watu ukimuuliza hivi, wewe unataka uwe nani? Anakwambia mimi sijui, Mungu ndiye anajua. Wewe hajijui, hajui anataka nini, hajui ana malengo gani, hajui kwenye maisha yake hapo duniani yeye ni nani, hajijui. Na ndio maana anaishiishi maisha ya ajabu ajabu. Ndio maana kwenye Mithali, hebu soma pale. Mithali inasemaje? Mithali 29 pale. Soma pale. Mithali 29:18 anasema pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono watu wanafanyaje? Ndio maana unakuta mtu yupo. Sasa wewe ulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kuna mtu hapa hana maono, hana mipango kwenye maisha yake. Yaani yeye anachojua akiamka maono yake ni kula. Anakulaje? Anavaaje? Choo iko wapi? Maji ya kuoga yako wapi? Mnanielewa ninachozungumza? Hana anakokwenda, yaani hana maono. Na ndio wengi wako. Ndio maana utamkuta huyo mtu akiamka asubuhi, chai iko wapi? Akimaliza kunywa chai, hana cha kufanya. TV, kuna watu wanakaa kwenye TV mpaka zinaungua. Unajua ni watu gani hao? Ambao hawana nini? Hawana maono, hana jipya, hana. Yaani maisha yake yameishia hapo. Nisikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema pasipo maono watu wanaangamia. Watu hawajizuii. Yaani yeye, na ndio utakuwa kijana mzima kabisa anakaa nyumbani, anakaa kwenye TV asubuhi mpaka jioni. Huyu ana maono? Nauliza, ana maono? Binti mzima anasema baadaye nataka nije nione sijui nani nani. Kuna hivi. Hivi utafika. Hebu nisikilize, ngoja limekuja hili nalo limekuja, wacha tupokee. Sema, hebu soma hiyo 29.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Watu huacha kujizuia. Sema watu huwa wanaacha kujizuia. Maono yanakushepu. Mwambie jirani yako maono yanakushepu. Kwa Kiswahili hilo neno likoje? Shepu kufanya. Maono huwa yanakutengeneza. Maono huwa yanakuumba. Maono huwa yanakuja, yanakuchonga.
Kuweka sawa.
Unanisikiliza ninachozungumza? Ngoja nifafanue hili neno utanielewa. Yaani anaposema bila maono watu hawawezi kujizuia. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wake ni huu. Sema mfano wake ni huu mchungaji anatoa. Tuna kijana mahali anataka baadaye awe na maisha mazuri, awe na nyumba, awe na gari, awe sijui na nini, awe na jina, awe na cheo fulani, awe na kazi fulani nzuri. Hayo maono akiwa nayo huyo kijana yatamfanya ajizuie mambo ambayo yatamfanya asifikie malengo. Unanielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma na kijana fulani, yeye alikuwa anataka awe daktari tukiwa shuleni. Anasema mimi nataka kuwa nani? Daktari wa wanadamu. Sasa kamuuliza unaachivu vipi? Akasema lazima ufaulu wangu uwe wa hali ya juu. Sasa kilichofanyika, yule kijana yale maono yalimfanya akawa anajizuia, haendi kucheza, halali usiku, hana mambo ya ovyo ovyo. Yeye ni kitabu, ni kufuatilia maktaba. Utamkuta maktaba anasoma, wakati wengine wameenda kufanya ujinga huko, kuzurura nini shuleni, yeye yuko kwenye kitabu anasoma, ana muda wa kutafuta elimu, anang'ang'ana, anatafuta tuition, yani Ilimfanya akajitenga mpaka na marafiki wengine wasio na focus. Ikamfanya akajizuia. Alijizuia starehe, alijizuia kupoteza muda, alijizuia mambo yasiyofaa. Akakaa hivi, ameng'ang'ana na kitabu, anasema nina maono ya kuwa dokta. Unaona, yamemfanya ajizuie. Ndio maana anasema maono yanamfanya mtu abadilike. Sema amen. Tuna watu wanaishi bila maono, hasa warokole. Warokole hawana maono wengi, wanaishi kiasarasara. Na kweli yale maono yakamfanya akajizuia mambo mengine. Kilichotokea, alifaulu viwango vya juu sana, na leo hii tunavyoongea ni dokta kweli, tena mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una maono gani? Wewe una malengo gani? Huna malengo, ndio maana unahangaika hangaika tu. Unaweza kukaa kwenye TV asubuhi mpaka jioni. Una maono wewe? Mfano mwingine utanielewa. Anaposema bila maono watu huacha kujizuia, na wana sehemu nyingine anasema huwa wanaangamia. Kuangamia ni kupoteza mwelekeo na maisha yako yanaharibika. Mimi nataka nije niwe na familia nzuri, niwe na mume mzuri, niolewe, niwe na watoto, niwe na ndoa safi. Unafikiri inakuja hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka uwe na ndoa nzuri, uwe na maisha yanayoeleweka, upate mume mzuri, kuna namna unatakiwa ujizuie. Sema amen. Ujichiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa hapa? Binti, una maono ya kuolewa na mtu mzuri? Kuolewa na mwanaume, sema mwanaume ambaye ana sifa zinazotakiwa, uwe na ndoa safi. Unaelewa maana yake? Hayo maono kama unayo yatakufanya ujilinde. Sema ujilinde, ujizuie, uishi maisha yanayoeleweka. Huwezi kupata mume wewe muhuni muhuni tu, maisha yako ya ovyo ovyo, huwezi. Utaupata na wale wahuni huni tu wenzio, huwezi. Sikiliza, maono hayo yatakufanya uwe na heshima, si ndio? Uwe mwaminifu, uwe na staha, uwe mchapakazi, uwe na tabia njema, uwe na sifa njema mtaani, ujulikane. Watu wakija, waoaji nao wakija wana maono haya. Maana sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, unataka kuoa eh? Kama unataka kuoa, kuna binti mmoja hapa mtaani kijijini yuko hivi na hivi. Huyo binti ana sifa za kuwa mke wa mtu. Wewe unazo? Alafu sema nataka mume, Mungu anipe, mchungaji niombee, Mungu anipe mume wa viwango. Mungu, wewe huna maono. Unayaishi yale maono? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kenyewe hueleweki, kauni huni tu. Tabia mbaya. Huna heshima. Unataka mume? Hautapata mume, utapata nini? Weka jibu hapo, utapata nini? Utapata nini? Ni mume. Weka hivyo. Naomba mnisikilize watakatifu, sema amen. Maono yanakufanya ubadilike tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tutajizuia. Huyu binti anayetaka awe na ndoa nzuri atajilinda, maisha yake yatakuwa safi, atakuwa na tabia nzuri, atakuwa na heshima, atakuwa na sifa nzuri mtaani, wakati anamngoja mume wake wa viwango. Nani alikwambia atakupa mume mzuri wakati wewe mwenyewe sio mtu mzuri? Wewe ni kanyaboya, alafu upate mwanaume safi. Nani alikwambia? Never. Wewe mwenyewe mchemko, wewe mwenyewe miogo inachemka hivi, utaletewa na miogo isiyochemka pia. Unanielewa ninachozungumza? Biblia inasemaje? Mtu anavuna anacho. Umepanda nini? Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kulaumu shetani, sio shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Tabia unazoishi, hauyaishi maono ulionayo, na tatizo ambayo kwamba huna maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana unasema nataka niwe na mji na familia nzuri, nitoke, niwe na viwango, niwe na maisha. Unafanya kazi, una maono, unayaishi hayo maono. Unaishi. Hufanyi kazi, mvivu, unalala mpaka saa 4.
Huyo hana maono. Na kazi huna kazi. Nauliza, utayafikia hayo malengo? Never enough. Sasa wenye maono, mwambie jirani yako, wenye maono wanajizuia. Wenye maono wanabadilika. Wenye maono hawapotezi muda. Wenye maono wanayaishi maono yao. Haleluya! Yes. Mchungaji, nataka nipate mwanamke mzuri wa viwango. Wewe una viwango? Nakuuliza wewe una viwango? Nakuuliza wewe unaeleweka? Wewe mwenyewe unaitwa Yahaya. Hey, wale Yahaya mnamjua? Yahaya yuko. Mniambie Yahaya ni nani? Yahaya. Na wewe utapata mwanamke naye anaitwa nani? Yahaya. Wote mfanye nini? Na ndio maana unaona ndoa zimefanya nini? Kwisha habari. Kwa sababu wote leo hawana maono. Wakikutana wote hawana maono, basi matokeo yake shimoni. Biblia inasema mtu asikipofu akimuongoza kipofu mwenzake. Maono ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu wanaperish. Watu wanaangamia. Mtu mwenye maono anajizuia. Sema anajizuia. Maana yake anajicontrol, anajilimiti, anayaishi yale maono, anajinyosha, anajiweka sawa sawa, anatembea mstari ulioka. Kwa nini ana maono? Sema amen. Haleluya. Pokea huo ujumbe utakusaidia. Pokea haya maelekezo yatakusaidia. Pokea ujumbe utakuponya. Haleluya. Binti yangu naye nisikia, ishi hayo maisha, utaona mafanikio. Kijana uliyeko hapa, maono, uwe mtu wa nini? Wa maono. Halo? Halo? Halo. Mama yangu, wewe unayetaka kukaa kwenye ndoa nzuri, uko hapa uliyeolewa. Ndoa haiji hivi hivi. Ndoa ina gharama yake. Sema ina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo utajizuia, kuna mambo utayaacha, hata kama uliyapenda. Kwa sababu gani? Ili ukae kwenye ndoa. Sema amen. Haleluya. Ulikuwa mbabe kwenye ndoa, inabidi uwe kapole kama nini ua, ili utawaliwe na nani? Na mume. Wewe nani alikwambia utatawala? Biblia inasemaje?
Achia jiwe.
Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mume atamtawala nani? Wewe unataka utawale mwanaume? Hiyo ndoa imekushinda asubuhi, wala hakuna pepo wala hakuna sijui kifungo, ni tabia zako tu. Umeshindwa kuyaishi maono unayofanya nini, unayokusudia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hii ndio yenyewe, hizo zingine ni za uongo. Haleluya!
Ufungule.
Maono yanakuchuna, yanakuchonga, yanakufanya uwe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale unajua kwa nini unapigwa makofi? Mimi unajua nilikuwa nashangaa kuna wanaume wanapiga watu makofi wake zao. Nikaanza kufuatilia, kumbe nikakuta kama mwanamke hapo kweli nikakupigwa makofi. Tabia mbaya.
Aya.
Kana inua mdomo kwa mume wake kana jitutumua kabisa. Ndio maana mnatandikwa makofi. Na ikija hiyo kesi kwangu nitauliza, ni kweli kwa nini umepigwa? Kwa nini umedungwa ngumi? Baba amekosea, ametenda dhambi, amenipiga makofi. Nitauliza kwa nini umedungwa kofi? Inawezekana wewe ndio tatizo. Bwana atusaidie. Maana ulitaka kupindua meza, wewe ndio uwe kichwa, yeye awe mguu. Lazima akudunde, lazima udundwe. Sema mchungaji anabariki watu wapigwe. Sibariki mpigwe makofi, haturuhusu, lakini wanawake wa kirokole, acheni kupindua meza. Unanielewa ninachozungumza? Acheni kupindua nini? Maandiko. Acheni kupindua amri. Sema amen. Amri inasema mwanaume awe kichwa, wewe uwe nini? Mwili. Sema amen. Sasa kwa nini unapindua mambo? Utadundwa, utapigwa. Niwe kama Peter alisema utapigwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye somo lako. Maono yatakufanya ubadilike. Kama huna maono nakupa pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye maono wanaishi maisha ya tofauti. Maono yanakufanya ubadilike. Hebu msikilize huyu jamaa. My God. Sikiliza huyu Paulo anavyosema. Jinsi maono yalivyomchonga, maono yalivyomfanya abadilike. Maono yalimfanya Paulo akabadilika, akawa mtu mwingine. Tena kuna mahali anasema siwezi kuyaacha hayo maono, anayaishi hayo maono. Na hata walipojaribu kumbadilisha alikataa. Kwa nini? Ana maono. Wewe huna maono, ndio maana unageuka geuka, umekuwa kama kinyonga. Leo hivi kuna watu hapa akisema hapana, ujue hiyo ndio ndio. Akisema ndio, ujue ndio amesema nini. Subiri matendo utaona. Hana msimamo, haeleweki. Yaani mimi kuna mtu hapa akiniambia mchungaji, mimi sasa basi, namwambia hamna. Yaani moyoni nasema hakuna cha basi. Hapa hamna lolote, sina wajua huyu. Yaani ukinipa mgongo tu nasema yaani huyu ndio hamna kitu kabisa. Ila huwa hatusemi maana tunawajua. Sema mchungaji anatujua. Mimi si baba yenu wa kiroho. Na wajua vizuri, najua hapa hamna lolote. Hizi ni porojo. Na kesho na akishajua amepiga show tofauti, anakukwepa hivi sasa. Utazisikia taarifa pembeni. Maana yeye sasa anakuogopa. Huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wenye maono, wenye msimamo, wenye maono sio wababaishaji. Wenye maono wamenyoka kama rula. Wenye maono hawaendi huku wala huku, wanayaishi maono yao. Sema amen. Ndio hivyo, ndio siri hiyo. Sikiliza Paulo anachozungumza. Unahitaji maono, mwambie jirani nahitaji, sema nahitaji maono ili nibadilike. Sema amen. Ili ndio mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya. Anasemaje?
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski,
Anaeleza story yako. Ukianzia mstari uliopita juu, hebu anzia hiyo ngapi? 10 na ngapi hapo?
na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu,
Sikia alichokuwa anafanya. Alikuwa anawaadhibu watu wa Mungu.
nikawashurutisha kukufuru,
Alikuwa anawadharia, anawaambia watu wamkufuru Yesu. Yeye alikuwa mpingaji mkubwa wa Yesu.
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu,
Akawa anawaonea hasira watu wa Mungu, anawaonea hasira wanafunzi wa Yesu.
nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Alikuwa anawaudhi mpaka miji ya ugenini. Ndio anaelezea historia ya maisha yake alivyokuwa kabla hajakutana na maono. Mwambie jirani yako kabla hajakutana na maono. Ndio maisha aliyokuwa anaishi.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski,
Sasa akiwa kwenye utekelezaji wa majukumu yake hayo ya kupinga Injili, anaenda Dameski, kilichomkuta.
mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani,
Alikuwa na mamlaka kabisa na maagizo ya wakuu wa makuhani.
ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani,
Haya maelezo alikuwa anajieleza mbele ya mfalme alipokuwa amekamatwa, maana walimshtaki ya kwamba anapotosha, anawapotosha watu, wanakufuru, si anafanyaje imani yao ya Kiyahudi. Sasa wakamkamata, wakampeleka kwa mfalme, akasomewa mashtaka. Sasa akapewa nafasi ya kujitetea, anaanza kutoa ushuhuda kilichomfanya akabadilika, maana naye alikuwa miongoni mwao, alikuwa miongoni mwa hao waliokuwa wanaipinga Injili. Sasa amebadilika. Sasa anaeleza kilichofanya akabadilika. Maono, sema maono, sema mafunuo yalimfanya akabadilisha mwelekeo. Na wewe siku ukifunuliwa, hey, siku Mungu akijifunua kwako, nakwambia hutabaki kama ulivyo. Kama ni kabinti kaajabu ajabu kasikueleweka, tutaanza kuona ghafla umebadilika, umekuwa binti wa maana, umekuwa mpole, umekuwa mnyenyekevu, tabia zimebadilika, heshima imerudi, umenyoka, michanganyo imekwenda na maji, utakuwa safi kwa sababu ya maono. Maono hayapo, ndio maana unavuruga watu, ndio maana hueleweki, ndio maana huna heshima, ndio maana una sifa mbaya ndani. Maono hayapo. Aha.
Ndipo wakati wa adhuhuri
Wakati naye anaenda Dameski kwenda kutekeleza ile amri, Asubuhi,
Njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua,
ghafla akaona maono, mbingu ikafunguka. Ilikuwa ni juu. Wewe nawaambia na wewe, siku mbingu ikifunguka juu yako, Bwana Yesu asifiwe, hautabaki mama Gaude tena tu, ana mia amna, tutasema huyu ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yataisha, porojo zitaisha, tutaona mtu wa ajabu kabisa. Dunia itashtuka, huyu mtu amekuwaje? Mbingu ikafunguka, akaona nuru,
ikinimulikia mimi
nikaona nuru inanimulikia mimi mpaka na wale waliokuwa wamefuatana naye
na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote.
wakaanguka wote.
Nikasikia sauti ikisema
Akasikia sauti. Siku ukisikia sauti ya Yesu inakusemesha. Siku ukisikia sauti ya Yesu inaongea na wewe, Yesu, sisemi bali Yesu. Unanielewa ninachozungumza? Siku ukisikia sauti ya Yesu inazungumza na wewe, unadhani utabaki kama wewe? Mimi nakwambia utabadilika. Mambo yatabadilika. Tutaona tu. Wewe acha kabisa. Akasikia sauti ya Yesu. Acha ile nuru tuliyomulika. Akasikia na sauti ya Yesu. Wako chini.
nami kwa lugha ya Kiebrania,
Aya, tena kwa lugha yake kabisa.
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana?
Nani unayenisemesha?
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Oh. Aliposikia ni Yesu yule ambaye ndiye anaenda kupiga huko watu waue kwa ajili yake, wapigwe, akabaa. Na ile tukio lililotokea. Endelea. Kilichotokea
Lakini inuka, usimame kwa miguu yako,
sasa, anapewa maono. Sema anapewa maono. Anaambiwa yampasayo kufanya. Unajua wewe nikwambie, Mungu yuko hivi. Akijifunua kwako atakwambia yakupasayo fanya. Na hayo ndio maono. Na utaanza kuyaishi yale uliyoambiwa yakupasayo. Watu wengi hawajijui, hawajitambui, hawajui wanatakiwa waweje, hawajui wanayopaswa kufanya. Ndio tatizo. Mungu akijifunua kwa mtu atakwambia yakupasayo, na ndio maono, na ndio ufunuo. Na ukishajua unatakiwa kuishi kufanya nini, si tayari umebadilisha maisha. Maana kuna mtu hapa anafikiria yeye ndio hivyo hivyo, kumbe ana kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yake. Siku ukipata ufunuo, utageuza mtazamo wako, utaanza kuyaishi yale maono. Wengi tunaishi maisha yasiyo yetu kwa sababu hatujui sisi ni akina nani. Hujui wewe ni nani, hujui umebeba nini. Akaambiwa inuka,
usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii,
simame kwa miguu yako. Sasa hiyo sababu ndiyo maono. Sema maono. Maono huwa yanakuja na maelekezo. Maono huwa yanakuja na directions. Maono huwa yanakuja na ufunuo. Maono huwa yanakuja na mwelekeo. Hautabaki kama ulivyo.
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona,
Haya, nikuweke sasa wewe uwe mtumishi na shahidi wa maelekezo wa haya uliyoyaona. Tayari amepewa maono. Kuanzia hapo maisha yake ameshajua mwelekeo wa maisha yake, kwamba yeye ni nani na anatakiwa awe nani. Ndio maono yalivyo.
na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako,
Nitajidhihirisha kwako.
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafungue macho yao
Wafungue na wao macho yao.
na kuwageuza
Ndio maana unaona kwenye Waefeso analia, anasema Mungu naomba wafungue macho yao yatiwe nuru, mioyo yao wapokee ufunuo. Wakipokea ufunuo hawatabaki kama walivyo. Na ndio hicho nacholia hata mimi naomba Mungu. Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Unajua wewe ni mama mzuri kabisa, wewe ni kijana mzuri tena wa kutegemewa. Wewe ni baba mzuri, yaani wewe ni mtu wa maana sana. Unajua maana Yesu amekuita. Shida ni moja, huna ufunuo. Unaishiishi tu kama mtu wa ajabu ajabu. Hujaelewa ulichokibeba. Bwana akufunulie. Bwana ajifunue kwenye maisha yako, utaona Telling you. Jamaa huyu akapewa maelekezo. Sasa angalia alivyotoka pale, asikia anachosema.
Na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Waiache giza, waielekee nuru, waziache na nguvu za shetani. Anapewa maelekezo. Maono yanakupa maelekezo, yanakwambia uweje, ufanye nini, uishije, wapi unatakiwa kwenda. Na ilipofanyika hiyo, sasa angalia maisha ya Paulo yalivyotokea. Kilichotokea, anawaambia nini sasa mfalme? Anasema
Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu.
bado maelekezo yanaendelea.
Kwa hiyo, e Mfalme Agripa,
Kwa hiyo e Mfalme Agripa,
sikuyaasi yale maono ya mbinguni,
pigia mstari hapo, pigia mstari hapo. Maono yakikujia ni vigumu kuyaasi, ni vigumu kwenda nje ya maono kama yako. Na ndio maana nasema utajizuia. Yaani hakuna kitu kitakublock kitakachokutoa kwenye maono, utayaishi. Anasema pamoja na kukamatwa na kupingwa nisifanye hii huduma, siwezi kuacha. Hawezi kuyaacha yale maono, lazima yaishi. Maana amejikana, amejitoa kuyaishi yale, yamemgeuza, yamembadilisha, yamemfanya asiwe kigeugeu. Hawezi kugeuka kwa upanga. Anafika mahali anasema mimi kuishi au kufa ni sawa, kwa ili mradi tu niishi hayo maono. Amebadilika, siku ya asi hayo maono, ila
bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu.
nikaanza kuishi hayo maisha ya yale maono. Akageuka sio muuaji tena, akageuka sio mpingaji tena, akageuka sio kinyume tena, akageuka akawa mtu mwenye kuyaishi maono tena. Anasisitiza, anasema siku ya asi na sita ya asi. Maono hayo yanakulinda, maono yanakufanya ubadilike, uwe mtu mwingine. I'm telling you, maono yatakuchonga, yatakutengeneza, yatakufanya uwe mtu mwingine. Kuna watu wanaishi maisha sio yao kwa sababu hawana maono, yaani yupo yupo tu. Unamuuliza wewe are you heading? Unaenda wapi? Tunaongea na Kiingereza kidogo. Na mimi nipo tu. Mchungaji, mimi nipo. Mungu tu ndiye mchungaji, mimi sielewi Mungu anajua. Na utakuwa hivyo mpaka unakufa. Utakufa maskini, utakufa mtu usieleweka kabisa, hivyo hivyo, na utabaki tu kulaumu ndugu. Na mimi nilishawaambia, nani alikwambia utafanikiwa kwa kutegemea ndugu? Mchungaji, nina ndugu anaweza lakini anisaidie. Nani alikwambia? Wewe uko kusaidiwa na mtu? Maisha yale ni yao, na wewe tafuta ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakikusaidia unamshukuru Mungu. Na saa nyingine ngoja niwaambie, kumsaidia mtu asiye na maono, chukua hiyo hela wewe utupe tu chooni, ni sawa kabisa. Hilo nalo neno, mwambie jirani yako hilo nalo ni neno. Kumsaidia mtu asiye na maono ni kama kutupa chooni nini? Pesa. Mbona mniangalie? Mtu asiye na maono habebeki, hasaidiki. Mimi niwaambie leo. Na ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Na watu wasio na maono ni wajuaji, wanajua kila kitu, lakini unashangaa hawafanyi, hawaishi. Na ngoja niwaambie, unapenda niseme? Huwa mambo ya msingi huwa naongea taratibu. Nikwambie kitu, mtu mjuaji asiyekuwa na maono ni shida, huwezi kumsaidia. Utakuwa unapoteza rasilimali bure na muda wako. Dawa ya mtu asiye na maono tunafanyaga hivi. Mzee Kituru hawezi kujua sana, lakini niongee naye labda Joshua. Hivi mtu ambaye unajua kwa hiyo mtu ambaye huwa anatapatapa amezama majini, akitumbukia hivi unaenda kumshika saa hiyo hiyo, unafanyaje? Anaanza kutapatapa. Ile wakati anatapatapa tena huwa ana nguvu, halafu anajua kuliko wewe ambaye unataka kumsaidia.
Na ukicheza na wewe atakuvuta wapi? Msala yote. Sasa wanaojua wenye hekima wanasema, unamwachaje bwana? Wacha aende huko. Wacha afanye nini? Pige vikombe vingapi? Akipiga akapiga, sasa vikisha jaa akawa ni mzigo tu. Sasa iko pale, hakuna tena hivi, shika mkono, vuta, peleka nje, umemwokoa. Sasa ng'ang'ana.